Filamu yetu leo inaanza katikati ya mjengo moja ya kishua hivi. Basi kuna mwamba analalamika kinoma. Huyu mwamba anakuja kumwashia moto huyu dada wa kazi, akamwasha kibao. Hivi kwa nini mara kadhaa nimekuambia utandike kitanda changu utandiki? Lakini bosi, hakuna cha lakini bosi. Hivi una kichaa eh? Sasa nakwambia leo utanikoma. Nitakutandika mpaka ukome. Sikiliza, kazi yenyewe kwanza siiwezi. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa dada wa kazi. Na leo ninavyokuambia mimi na sepa zangu. Huyu dada wa kazi amechoka manyanyaso naambiwa. Akaweza kumsukuma hivyo mtoto wa bosi na kamwambia anaondoka hivyo. Basi mzigo unatutupa siku nyingine hii. Hapa tunakutana na dada mmoja hivi. Huyu dada anaitwa Beta. Sasa huyu Beti anaishi na mama yake. Basi mama yake akawa anamwambia, mwanangu nakutakia masomo mema. Mwanangu huku nakwenda hakikisha unasoma. Mama yako niko napambania hapa. Kisha akamwoa hapa na mama akamwambia wewe usijali, masomo ataenda sawa tu. Upande wa pili huku sasa tunakutana na mtoto wa kishua huyu. Basi huyu mtoto wa kishua anaitwa Denzi. Denzi anaamshwa hapo. Huyu ndo baba yake akamwambia, sikiliza, amka asubuhi kumekucha. Wewe umesababisha dada kazi amefukuzwa, basi nitakiwa ukafanye usafi wewe. Hivyo mshua anamwamrisha mtoto wake aje afanye usafi. Mwamba anafika hapa anaanza kufanya usafi, lakini haelewi kitu chochote kile, maana hajazoeaga kabisa. Basi mshikaji hii hali ikabidi amtafute dada wa kazi, akampigia mwana mmoja hivi akamwambia amtafutie dada wa kazi. Oya, nitafutie dada wa kazi ambaye anaeleweka. Mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa tunakutana na bi mkubwa. Huyu bi mkubwa sasa anaitwa Agata. Mwamba anamuuliza unaitwa nani? Mimi naitwa Agata na ni mfanyakazi mpya, kazi naiweza na naweza kupika mapishi ya aina yoyote ile, naomba nipokee. Mwamba ikabidi tu ampokee, lakini yeye alikuwa anataka tapiskali awe anainjunja. Basi leo hii hapa mzee anauliza wewe ni nani? Bidada akajitambulisha kwamba mimi naitwa Agata na wewe ndio bosi. Ndio, mimi ndio bosi. Basi sawa, nakushukuru sana, mtoto wako ameweza kunipokea hapa na ndo aliyenileta. Basi mtoto anarudi amelewa kinoma. Mzee anamuita, hivi una kichaa? Umemleta mfanyakazi pasipo kuniambia na kunishirikisha ili wewe unashinda kwa kulewa. Sasa sikiliza, huo mshahara utakuwa unamlipa wewe, na kuanzia leo kazi usije kwenye kampuni yangu. Hivyo kijana akafukuzwa kwenye kampuni la babake. Mzigo unatudondosha leo hii hapa. Sasa tunakutana na dada mmoja anaitwa Jeni. Bidada akamuuliza unaitwa nani wewe? He, mimi ndo nikuuliza unaitwa nani? Mimi humu nimemfuata mpenzi wangu. Mpenzi wangu anaitwa Deze. Muda huu Deze anafika. Bebe, nashangaa eti ananizuia kuingia ndani. Mwamba akasema hivi, Agata una kichaa? Yaani ni kama mamake ile anamuita jina yake, Agata kaa kimya. Basi mpenzi mpe adhabu kama itawezekana, kama hivyo mimi nitaondoka. Basi akamwambia hivi, mama chuchumae chini mpaka atakavyomaliza kunjunjana. Masaa kame katika kama 4 hivi, mama amepiga goti tu. Mzee anauliza nini? Akasema ni mtoto wako yuko chumbani huko, ameniambia nipige goti. Mzee anakuja huko chumbani, wana walikuwa ndo wanataka wapashane hapa. Basi mzee anamuuliza, kwa nini unampigisha mama wa watu pale? Sio kama mama yako yule. Sasa sikiliza, kuanzia leo sitaki uingize mwanamke wa aina yoyote yule. Basi mshua akamfokea kinoma na akampa onyo kali, la sivyo atamfanya kitu mbaya. Anakuja kumwamrisha mama asimame. Simama tu mama, hakuna chochote kile kitakachokupata. Muda huo mlango unagongwa. Aliyekuwa anagonga mlango alikuwa ni mtoto mmoja hivi anaitwa Beti. Huyu Beti akatambulishwa kwa mzee, huyu ndo mtoto wangu pekee na sasa anasoma shule. Kwa likizo hii tutakaa naye hapa na kuomba mzee wangu. Basi mzee akawa amekubali, lakini akamwambia, yani mama kuniambia kama umepata kazi, mimi nimekutafuta kila sehemu. Samahani mtoto wangu, sikujua kama mnarudi. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Sasa mshikaji anamsimulia rafiki yake jinsi ambavyo anafokewa na mzee wake. Jamaa akasema, wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Leo jamaa anarudi, anashangaa kuona kuna katoto kamekaa hapa na kauliza, wewe unafanya nini hapa? Una kichaa? Kakajitambulisha kwamba mimi ni mtoto wa mama huyu mfanyakazi mpya, naitwa Beti. Muda huo mama akana kuja. Sasa huyu ni nani? Mama akasema huyu ni Beti, ni mtoto wangu. Kwa hiyo unataka kae hapa, kesho aondoke, la sivyo utafukuzwa kazi. Beti akauliza, mama, huyu ni mtoto wa bosi, inakuwaje? Sikiliza mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa, nitaongea na bosi. Mida usiku bosi anapatiwa kinywaji hapa. Basi mama akawa anazungumza naye, samani bosi, mtoto wangu naomba aishi hapa mpaka shule zitakapofungua, sina kwa kumpeleka, maana hata nyumba niliyokuwa nalipia. Mzee akasema usimalizie kuzungumza, atakaa hapa hapa, hakuna kitu chochote kitakachompata. Kweli bwana. Sasa leo hii hapa asubuhi mapema mzee anakuja chumbani kwa mtoto wake hapa. Deze, amka kumekucha. Deze akasema baba, hebu niache, nimeshinda klabu, kwa hiyo naomba niendelee kulala. Umeshinda klabu eh? Sasa sikiliza, mimi naondoka, siku 5 sitakuwepo hapa. Ah, we mzee ondoka tu, haina shida. Muda huo simu ikawa imeita. Oya, jamaa aliweza kulala mpaka saa 2 za usiku. Basi akaipokea simu kutoka kwa mwana akamwalika mitungi. Oya, nakuja sasa hivi, kwanza mzee hayupo, nakuja na ndinga. Oya, baada ya masaa kadhaa hivi ya saa 8 usiku mtoto anakuja kumwamsha mama. Mama amka, sasa hivi ni usiku, kalale chumbani. Namsubiri mtoto wa bosi bado hajarudi. Basi huyu mtoto akasema sawa, mimi nitamsubiri mwenyewe, kwa hiyo wewe ondoka. Ondoka tu, nenda kalale. Mama anaenda kupumzika. Muda mrefu umepita, mwamba ndo amerudi amelewa kinoma. Ili anatazama pale kwenye kochi, oya, anakutana na pisi kali. Mwamba pombe zikampelekea chini, so akaitazama. Ah, aisee, mtoto ameumbika huyo, akamshtua kidogo. Oya, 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 oya.
Sasa kaanza kumwambia Saula, Saula bwana, ni Saule nini? Saula nguo. Ah, we, mi sikuelewi unachokizungumza. Sasa katoto maskini ya Mungu akajaishirikigi hata tendo lolote lile. Basi ndio mara ya kwanza. Akamwambia sikiliza, yani hebu nakuomba nihesabu mara mbili. Oya, mshikaji alichoamua kukifanya ni akadumbukizia dudu bwana. Katoto asubuhi kanalia, mama analalamika, anasema nini shida, hebu niambie. Nimebakwa mama. Umebakwa? Ndio, nimebakwa na mtoto wa bosi. Mama anakimbia chumbani kwa mtoto wa bosi, anamwamsha huko. We kitoto amka. Hivi we kitoto una shida gani wewe? Unakuja kunibakia mtoto wangu, yani nimemlea kwa shida. Nataka aje awe mtu mkubwa, unakuja kumbaka kirahisi rahisi hivi. Ameshindwa kubakwa na vibaka wa mtaani. Basi muda mingi anampigia bosi. Bosi, mtoto wako ameweza kumbaka mtoto wangu. Kwa hiyo naomba niondoke hapa nyumbani kwako, siwezi kuishi tena. Kwa hiyo naomba nisamee tu bosi wangu. Naomba nisamee tu. Bosi akamwambia ninakuja siku ya kesho tu nawasili. Mzee ametoka Marekani amekuja kumkamata mtoto wake. Akamwambia polisi, chukueni huyu mhalifu nendeni mkamfunge. Yaani mpaka miaka 20 kwa kitendo cha ubakaji mwanafunzi. Huku mama akamwambia ulichokifanya ni kizuri, lakini mtoto wangu vipi, anaendeleaje? Leo mimi inaniuma. Ndio nimeamua kumfunga, kwa hiyo usijali, kila kitu mimi nitamshughulikia mtoto wako. Mtoto naomba nisamee tu mimi baba yake, nisamee. Mama anamkumbatia mtoto wake na anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, lakini mtoto lazima aadhibiwe. Basi mida mingi hapa akanamwambia lakini ulivyomfunga mtoto inakuwaje sasa? Mimi naona tungemtoa. Mzee akasema hapana, huyu mtoto amezidi ukorofi, naomba tu ajifunze huko gerezani. Lakini mama hapa akanamwombea kwamba amtoe mtoto wake, at least atakuwa amejifunza, maana ni wiki 2 zimepita sasa. Akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Leo hii mtoto anarudi shuleni, mama anauliza nini? Mama, sijaona siku zangu. Mama anasema hujaona siku zako ndo nini? Na nimetoka kupima nina ujauzito. Mama anapiga kelele ile mbaya. Huku mzee na yeye anakuja kushangaa kuna nini, anauliza, shida nini mwanangu? Akasema mtoto wangu ni mjamzito. Mjamzito? Ndio, ni mjamzito. Mtoto wako ndo aliyempa mtoto wangu ujauzito. Da, aisee, mzee kupata hizi taarifa anaenda kumtoa mtoto wake na anamwambia sikiliza, yule dada wa kazi utamuoa tu, maana amebeba ujauzito wako. Kwa hiyo mjomba amepewa mke bila kupenda. Yesu ndo aliyataka. Mzee akasema twende sasa. Jamaa akawa anatoka huko selo na ndio hivyo. Amekaa kama mwezi hivi. Jamaa anashuka chini, amebadilisha nguo, anashangaa kuona watu wamekaa kikao hapo, anasubiriwa yeye. Basi amefika tu hapo akawa anacheka kishenzi. Ah, ila nyewe mnafurahisha kweli. Yaani mnasema mimi nimempa ujauzito, nina mbegu gani za kumpa ujauzito na nilimweka mara moja? Mzee akasema hata mara moja hiyo uliyomweka inaweza kusababisha ujauzito. Kwa hiyo kuanzia leo wewe utaitwa baba mtu. Kwa hiyo msubiri mtoto wako azaliwe tu. Huyo ndio mke wako kuanzia leo na atalala chumbani kwako. Sawa. Basi unaambiwa kwamba mzee akamaliza pale na akasema mimi naondoka. Mzee akawa anaondoka hapo. Jamaa akawa anawatisha pale. Akasema ole wako usilale naye. Jamaa akawatisha kishenzi akasema we mama sikiliza, ondoka naye tu. Mama akawa anamwambia sikiliza, inabidi ufanye hivyo. Uende ukalale chumbani kwake, sawa? Maana ndio chumba chenu sasa. Na tayari we ni mama, itawezekaneje? Maana ni mkali, hata kama ni mkali. Mimi mama yako niko hapa kusimamia maisha yako. Haiwezekani aharibu maisha yako hivi hivi na mimi nashuhudia. Leo akawa anamsimulia rafiki yake hapa. Akamwambia oya Madu, sikiliza. Nimempa ujauzito dada wa kazi. Madu akasema umempa mimba dada wa kazi? Kwa hiyo mwanangu inakuwaje? Nimelazimishwa nioe. Mshikaji unafurahisha. Mida mingi basi mzee akawa anaongea na mtoto wake akamwambia sikiliza, wewe sasa hivi ni mtu mkubwa sawa, usijali mwanangu, kwa hiyo kubali tu kubeba majukumu. Hivyo binti wa kazi ndio mke wako kuanzia leo. Basi mshikaji analia kishenzi. Huku mshikaji anaingia geto anashangaa anamkuta dada amelala hapo. Akamwambia sikiliza, oya shuka chini, shuka chini, huwezi ukalalia mashuka yangu kizembe. Sawa. Hivyo dada wa kazi anamruhusu yeye alale chini, yeye alale kitandani. Oya Beti anaanza kupitia nyakati ngumu ase, na hapa alipo ni mjamzito. Baada ya muda mwingi mshikaji akawa ana kiu cha maji, akawa kwiki imembana. Basi hapa bidada akagundua alichoamua kukifanya ni kwenda kumchukulia maji ya kunywa tu. Basi unaambiwa kwamba huyu Beti ana roho mbaya, akasimama na akaenda kumchukulia maji ya kunywa hapo. Muda huo amemletea mshikaji akasema asante. Basi mshikaji akaendelea kumruhusu alale chini. Unaambiwa ndio maisha ambayo anayapitia huyu Beti. Leo hii mshikaji anaamka asubuhi anakuta kitanda kimetandikwa. Yaani tangia azaliwe kitanda kijaitandikwaga hivi. Anaingizaga pisi lakini hajaitandika kitanda kama hivi. Leo hii asubuhi sasa mzee akawa anamwambia, inaonyesha unamtesa dada wa kazi, kwa hiyo umeridhika? Mwamba akasema hapana, mimi simtesi. Ah, Basi wakawa anapiga stori pale, bi mkubwa akawa analeta chakula. Sasa mzee akauliza chakula cha mtoto kiko wapi? Akasema chakula cha mtoto analeta mke wake, siwezi kumletea mimi chakula wakati mke wake yuko hapa hapa. Basi unaambiwa kwamba baada ya muda kidogo kupita, Beti akawa amemwandalia msosi na amemletea hapa mezani. Beti akamkaribisha, mume wangu, karibu chakula hicho, chakula utaenjoy. Basi mzee aliweza kufurahia kinoma noma. Sasa hapa anakuja kumsimulia Madu. Madu, yani haiwezekani eti yule ndo amekuwa mke wangu, mara ananiletea hii chakula, yani mimi nachukia. Madu anacheka kishenzi, akamwambia ndio hivyo, wewe sasa hivi ni mume wa mtu. Mimi? Ah, hapana. Wewe. Ah, mshikaji akawa haamini tu. Basi mida mingi ya usiku mshikaji amelala kitandani, yeye demu wake amelala chini. Da, msela na roho ngumu kinoma noma. Sasa msela ni kama amechemka hivi. Bidada anagundua kwamba msela amechemka, anamshika kichwa hivi, anagundua kwamba da, jasho zinamtoka. Basi mshikaji ikabidi amweke sawa hapa. Bidada na roho mbaya, unaambiwa siku zote mtu unayemchukia ndio anayekuja kukusaidia. Basi anaenda kuchukua maji ya baridi, anaanza kumkanda kichwa pale. Tamizi basi unaambiwa kwamba bi mkubwa naye anaingia, anauliza kuna nini. Mtoto akasema alikuwa anachemka tu, kwa hiyo sasa hivi yuko sawa, nilivyo mkanda kanda. Asubuhi mwana anaamka, anagundua kwamba bidada Beti ndo alikuwa anamhudumia. Basi hapa anaanza kufikiria kama kurudisha upendo hivi. Mwana anaingia chumbani, anamkuta bidada amelala zake kitandani. Dada anataka kulala chini, mwamba akamwambia kaa hapo hapo. Mwamba akawa anamuomba msamaha, akamwambia naomba nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Yaani sikustahili kabisa kufanyia kitendo kama hiki. Kuanzia leo tutalala wote kitandani. Miezi kadhaa kama 6 hivi, bidada tayari ni mjamzito. Mwamba anampeleka kliniki na anarudi naye pamoja. Basi mwamba akawa anamwambia vumilia kipenzi. Bidada akasema sijai subutu kusema eti nitakuja kubeba ujauzito. Mwamba akasema ndio hivyo, ametokea Mungu. Mungu ndo alipenda hivyo. Eti Mungu, hebu tuandikie kupitia comment hapo. Bidada alibakwa, ni Mungu alipenda ama vipi? Tuandikie kupitia comment hapo. Leo mama anakuja kumwambia mtoto wangu unaendeleaje? Lakini hali yako ni mbaya, nitakiwa twende hospitalini. Mtoto akasema tumetoka hivi na mume wangu, kwa hali iko sawa. Leo hii asubuhi mapema mwamba ametoka kuomba kazi huko, kutafuta kazi vibarua, anamkuta mke wake anafanya kazi. Akamwambia wewe mjamzito haipaswi ufanye kazi kama hizi, kwa unakomba tulia hapo. Vipi umepata kazi? Mwamba akasema kazi nimekosa. Basi akamwambia hebu kazi zote nitakuwa nafanya mimi kuanzia leo. Mwamba siku zinapita na hapa akawa anafikiria inawezekaneje baba ni ana kazi za kunipa lakini mimi nashindwa kumuomba. Hebu ngoja nimuombe mzee. Basi hapa akawa anatafakari kwamba baba ana pesa. Asubuhi mapema mwana akawa amechomekea, mzee anakuja kushtuka, mbona mtoto amechomekea hivi na amependeza kinoma, unaambiwa. Mshua anamuuliza una shida gani? Mshikaji akasema anahitaji kazi kwako baba, tafadhali naomba niwe hata dereva taxi au niwe na kuendesha wewe. Mzee akasema una uhakika? Basi akamkabidhi funguo pale, kuanzia leo mshikaji anakuwa anamuendesha mzee, ndo anakuwa mfanyakazi wake. Basi wanarudi kutoka kazini, bi mkubwa hapa Agata anashangaa, anauliza ametoka wapi? Akasema mpenzi wangu yuko wapi? Yuko huko chumbani. Basi akamwaga pale mzee. Mama haamini kabisa kwamba jamaa ndo amebadilika hivyo. He, jamani, mbona mtoto amebadilika? Muda huu mshikaji anakuja kumcheki mama Chanja, ni miezi 9 sasa. Mshikaji anamwambia hii miezi 9, huu ni mwezi kabisa wa kujifungua, inatakiwa anze mazoezi. Bidada akasema sawa. Na hapa mzee anamwambia kwamba nimekukabidhi kampuni na kuanzia leo na kupandisha cheo, utaanza kufanya kazi kwenye kampuni yangu, naacha kuwa dereva. Mwamba akashukuru pale, akamwambia dingi nashukuru. Basi sasa hivi wanapiga stori pamoja. Mzee ameanza kazi tayari. Asubuhi mapema hii bidada anamwaga, anamwambia kwa kazini usije ukapenda wadada, sawa? Mshikaji akasema usijali. Basi mshikaji anaondoka zake. Sasa wakati mshikaji ameondoka, bidada kama hali yake kai na change hapa. Akaita Agata. Basi unaambiwa kwamba akamkimbiza hospitalini mara moja. Hapa mshua anapokea simu, sielewi simu ilikuwa inasema nini. Basi akasema sawa, haina shida. Basi tunaletwa siku nyingine hii, unaambiwa kwamba hapa kuna majonzi, ni kama kuna kitu kimetendeka. Mwamba leo ndo anarudi, anaambiwa kwamba usijali, mke wako na mtoto wamefariki. Wamefariki? Mshikaji hataki kabisa kuamini. Tayari tumeshazika bwana. Mshikaji alikuwa amesafiri kikazi. Basi hapa anaingia mageto analia kishenzi. Ah, Beti, sijaona hata mtoto. Da, uwezi amini, ni vilio tu. Basi mwamba hapa alipo amempoteza mke wake na mtoto wake. Basi mzee akawa anamwambia kila kitu kitapita kwenye hii dunia, wote tumeumbwa, tutarudi kwenye udongo, maana tumezaliwa na udongo. Hivyo mshikaji anaendelea kukumbushwa hapo. Oya, hii filamu inatukumbusha wanetu, oya, tujue kila mtu atafariki. Kwa ukiwa duniani endelea kutenda mema.
Kwa mshua akaendelea kumtia faraja hapa mtoto wake. Basi hapa mama akanasema tungezungumza tu kweli, maana inaonekana mtoto sasa hivi yuko sawa. Sasa sijui kweli gani mama anataka kuweka sawa kwa mtoto Dezi. Basi siku zikawa zinaenda, oh, unaambiwa sasa hivi ni kama wiki moja imepita tangia mazishi ya mke wake. Basi mshikaji hapa anakuja kuulizwa, vipi unaenda wapi? Mwamba akasema kuna sehemu naenda. Basi hebu uwahi kurudi. Sawa mzee, mimi nitawahi. Vipi? Mimi naona tumwambie tu ukweli. Tungemwambia tu ukweli. Wewe unaonaje? Mzee akasema ngoja kwanza tuangalie mtihani wa mwisho. Oya, leo hii hapo naambiwa kwamba Jane amekuja hapa. Jane akamwambia mpenzi wangu, lakini mshikaji akawa anamkataa hapo. Akamwambia Jane, tafadhali mimi ni mme wa mtu. Jane akasema mme gani wa mtu wewe? Basi akamfukuza pale. Oya, wazee waliweza kushuhudia hili tukio. Sasa leo hii asubuhi mapema mama anakuja kumfuata mtoto, anamwambia una shida gani? Mbona kama huko sawa? Mama akasema mimi niko sawa. Basi leo mama akamwambia leo nataka nikupe surprise kubwa. Ah, mimi surprise yangu ilikuwa ni mtoto tu. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji anakuja kusebleni amemfanyia surprise. Kumbe mke wake muda wote alikuwa hospitalini amejifungua katoto ka kiume. Katoto akakapa jina la DJ Panadol. Mzee akana tabasamu tu. Oya, mwana anaanza kukumbushwa kwamba tuliamua kukufanyia kama mchezo ili tujue akili yako imekaa sawa au bado haijakaa sawa. Kwa mimi na mama mkwe wako ndo tuicheza huo mchezo. Lakini sasa hivi tumegundua kwamba mwanetu umekuwa na akili karibu kwenye ubaba. Basi anasema huyu ndo mtoto wangu. Basi mshikaji anapewa katoto, katoto ka kiume kanafanana na mshikaji kinoma. Mzee anacheka tu. Hapo kuna babu na bibi. Basi unaambiwa hawa tayari wanabarikiwa mtoto aisee. Hii familia inakuwa ni familia kubwa kinoma. Mzigo unatudondosha baada ya wiki moja. Mzee akawa anamwambia sasa nitakiwa nikulisishe mali zote, maana tayari umeshakuwa baba bora na naweza nikakulisisha mali. Oya, filamu hii wanetu watoto wa kishua inatufundisha tuwatii sana wazazi. Pengine ukulisishwa na mzazi wako kwa sababu ulikuwa haujakizi vigezo na masharti ya mzee. Basi hapa mama anafurahi kinoma. Jamani, kwa hiyo tunaenda kuwa wakina bibi. Oya, noma sana. Basi tunaambiwa kwamba haikupita muda mshikaji akamdakisha mimba ya pili mpaka mama yake Beti akabaki anashangaa tu. Oya, hii picha inatufundisha nini? Drop comment yako hapo chini. Tukutane kwenye comment. Unatazama movie ukiwa wapi? Mimi hapa naitwa DJ Panadol, zera kutuliza maumivu. Bye.